Hatimaye wachezaji wawili mahiri Pacome Zouzoua pamoja na Feisal Salum watarajia kuungana kwa pamoja klabuni Wekundu wa Msimbazi Simba. Bana, nikukumbushe kwa wewe ambaye ndiyo kwanza unajiunga nasi ili usipitwe na habari pamoja na burudani zote na dondoo za michezo kila siku zinazoendelea kujiri. Sisi ni wajibu wetu kuweza kukuletea wewe shabiki wa michezo na burudani, hasa kwa kipindi hiki ambacho tumeona soka linazidi kunoga, mambo yanazidi kuwa mengi sana. Vilabu vyote vya soka vya nyumbani vimekuwa na changamoto kubwa sana, masakata yamekuwa ni mengi. Sasa sisi kazi yetu ni kukuletea wewe yote ambayo yanaendelea kujiri kila siku. Tetesi kubwa ya siku ya leo ni kuhusiana na Pacome pamoja na Feisal Salum Abdallah. Ukitazama zaidi kwa umakini na kama wewe ni mshabiki mfuatiliaji wa soka la hapa nyumbani Tanzania, utagundua kwamba vipaji vya hawa wachezaji wawili ni vikubwa mno, na kama watapata nafasi ya kucheza pamoja, basi timu hiyo itakuwa ni timu yenye strategy kubwa sana, hasa kwenye masuala mazima ya kutafutia timu matokeo ya ushindi, matokeo mazuri. Sasa kutokana na vile ambavyo tumeweza kuvishuhudia ama kuvisikia kutoka kwa wasemaji na wahusika wa timu ya Simba, hasa msemaji Ahmed Ally ameweza kutaja na kusema kwamba wako mbioni kumtazamia zaidi mchezaji Pacome. Kama ataonyesha kipaji zaidi kama kile ambacho anazidi kukionyesha, basi timu ya Simba Wekundu wa Msimbazi haitakuwa tena na kipingamizi cha kumchukua. Watahakikisha kwamba wanaweka makubaliano, wanaweka pesa mezani kwa Young Africans ili waweze kumchukua mchezaji huyo kama vile ambavyo wao walipanda dau kwa mchezaji wao Chama, na hivi ndivyo ambavyo wao wanataka kumchukua Pacome kwa namna nyingine ili waweze kuongeza strengths pamoja na ubora katika timu yao ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa mengi bado yanaongelewa, mengi bado yanazungumzwa. Tutarajie mambo mazuri zaidi mengi kupitia kurasa official za Instagram za Simba Sports Club kuona nini ambacho kinaendelea na makubaliano ni yapi yaliyowekwa baina yao wote wawili.